Ukioa kuwa na taa naye mume wako na huna tamaa. Lakini matatizo ya wake wa mwanzo mpaka mume anahamaki, tatizo la mwanzo kabisa, kwanza uchafu. Mwanamke ni mchafu. Mwanamke chumba hajui yasmini wala pafyumu. Wallahi hicho choo anachotumia na mumewe, wanaume wengine wasafi, wallahi unakuta chumba kinanuka sijui jasho, kinanuka uvundo. Mwanamke ni usafi. Unakuta chumba cheusi, tena hasa azae, unakuta nepi za mikojo zimetupwa mvunguni. Mwanamke sio mbunifu, mchafu. Pili, hata kupika chakula kizuri kwa ajili ya mumewe hajui, akaweka machumvi mengi au kisiwe na chumvi. Utamkuta kujiremba mwili wake, anamzoea mume, mchafu. Wallahi mtihani. Unakuta mke mkubwa mpaka anatoa harufu, hasa akiwa katika periodi, mpaka mume anauliza, mke wangu unanuka nini? Kaoge. Anakasirika. Unajiona smati sana, huna lolote, we ni mchafu. Huyu mume naye ana roho, wallahi saa nyingine atakuwa anachoka, hajakutana tu na warembo. Akiwaona warembo, unamkuta mwanaume yuko tayari hata apoteze familia, anakolewa na mapenzi. Kuna wanawake wanayajua mambo, wallahi alazim, na ukiwapata hao una bahati. Mwanamke hachani nywele, hajui kusuka, hizo nguo anazovaa mpaka unachoka, kanga yenyewe inafungiwa tumboni, hujui kiuno kiko wapi, hana marembo, wallahi mchafu kweli kweli, hata kujinyoa baadhi ya nywele anashindwa mwanamke. Mwanamke wewe mwenye sifa ya kike unaamka na matongotongo, lakini miongoni mwa matatizo yao makubwa kunuka mdomo. Allahu akbar. Mwanaume mpaka anaona hiki ni nini sasa, mke ananuka mdomo mpaka anapohitaji maskini kustareheka na mke wake, mara anunue Big G, kula hii Big G, wewe unanipa Big G, mimi nishakuwa mtoto, atakukimbia harufu. Mara nyingine mwanamume anashindwa kupata utulivu na wewe kwa sababu anajua utamkera tu, unanuka mdomo, na akishakwambia ishakuwa ni nongwa. Je, ni kweli hayo unayo au hauna? Jambo la mwanzo, unanuka kikwapa na hujui kuoga wallahi. Jambo la pili, hujui kuvaa, we ni mchafu, halafu nguo unatupia mvunguni. Jambo la tatu, hujui kusafisha kinywa chako, ewe mwanadada. Jambo la nne, mume wako anataka kutoka mpaka nguo ya kutokea hana, na akipigiwa pasi ni bahati, unakuta unashindwa kujiongeza. Hata mmeo anataka kula yale maji ya kunawa mkono tu, mmeo anawe mkono, wallahi ladhim, humnawishi. Ukiona siku umemnawisha, basi kaja mgeni. Akija mgeni pale, haya shemeji, nawa mikono shemeji, tena hapo hapo mbele ya mgeni pia asinawishwe, haya nawa na wewe basi. Maskini mwanaume. Mwanamke mkubwa humpokee mumeo mzigo, unaona nongwa hata kuita mume wangu unaona aibu. Siku ukimuita mume wangu basi mmegombana siku hiyo. Hata kumwambia mumeo nenda salama mume wangu, hilo huna, wallahi ladhim. Mumeo anakuletea, hata akuletee kalamu kusema asante huna, anakunulia waksi, anakunulia viatu, anakunulia dhahabu. Wewe kila siku ndio umeniletea nini sasa, hichi ndio nini? Viatu vyenyewe vibaya, hujui kuchagua, utakuwa upati zawadi siku nyingine, moyo wake unakufa ganzi. Mwanamke itakiwa ushukuru sana, hata umeletewa saa tu kila saa, mume wangu unanipenda jamani, hata kama hujaipenda siku nyingine tafuta njia, ila saa hizi mume wangu, hizi saa sio nzuri hizi, ukipata ya hivi nichukulie. Hebu jaribu, zawadi ni zawadi. Mtu kaja na machungwa, weka kule kwa friji, shika machungwa ya babako kaweke huku kwenye friji. Hapana, sio tabia za Kiislamu, sio tabia njema. Sasa mwanamume hatimaye anafikia stage, anapata ganzi, anakuwa mnyonge, anajiona yeye hajapata bahati. Haya ni katika matatizo ya mke mkubwa, na ni katika matatizo mengi zaidi. Miongoni mwa matatizo yake, yeye kila siku hasara nyingi nyingi anamtia mume wake.
Vimekuja vyombo kavunja, imekuja redio kaunguza, anaacha TV inawaka usiku mzima anaondoka. Yaani huyu mume mpaka anasema huyu mwenzangu mambo mazuri hayataki, tutaendelea lini? Sasa mume utamkuta akianza kujipanga na mambo yake, anamficha. Akinunua kiwanja hamwambii, akinunua usafiri ambia haya magari si yetu, ya watu wengine, kwa sababu mwanamke huyu kwa kweli si bahati njema. Hayo ni katika matatizo ya mke mkubwa. Basi tunaingia awamu ya pili kuhusiana na mazuri ya mke mdogo, kisha tuongee na mabaya yake vile vile. Ana mazuri mengi na ana mabaya mengi vile vile. Miongoni mwa mazuri mengi mke mdogo, miongoni mwa wema wake unaweza ukamkuta binti huyu ni mwari, ni mwari, hajawahi kufanya uchafu huo, akakuambia kabisa, wallahi mume wangu, mimi ninachokifuata kwako sifuati ulichokimiliki, isipokuwa mimi ninachotaka ni amani ya moyo wangu. Wallahi unanijua mimi sijawahipo kabisa kuolewa, na kwetu wanaogopa ukewenza, lakini miida mapenzi hayajaribiwi. Umenitaka na mimi nimekuamini, pengine kwa dini uliokuwa nayo, pengine kwa kabila lako, kwa utu wako na uungwana wako. Nikasema unaweza ukaolewa ndoa ya mume peke yake, lakini ikawa ina changamoto, ukaolewa katika ukewenza, basi ikafikia stage kabisa ukastareheka. Na umenithibitishia jambo hili si uadui, umeongea na dada au na mke wako, basi ninachokiomba na pengine hujiwezi sana, lakini kumlisha utaweza, ila hata kitanda huna tena. Binti huyo akakwambia, wallahi hata chini mimi nitalala, lakini iwe siri mimi na wewe, usije ukamwambia, usije ukawaambia nyumbani wakakuchukia, so mimi nakupenda wewe. Mara nyingine anaweza akaja bi mdogo, ikawa ni neema ya hali ya juu, masha Allah. Tena ule uwari wake hajaathirika kwamba nipate mume, tena anafanya kukuomba, ninachokuomba nitakupenda, tena anajiongeza, nitamheshimu dada, wallahi alazim, nitampenda, nitamtii. Na baada ya pale ukamwoa, ukamkuta mtoto yule ni mwari kabisa, na akawa na heshima kubwa, mpaka anamsalimia yule dada yake, mpaka mke mkubwa anampa uhuru, ambia huyu sote ni mume wetu, usiwe unaogopa. Kuna baadhi ya wanawake wadogo wana adabu, na kwa kweli hii ni neema. Utaona neema mpaka inafikia stage kabisa anauchuma moyo wa mke wako mkubwa kwa kumheshimu, mpaka zikija nguo za mume wako anaogopa kufua peke yake, kwamba zote unanipa mimi dada je? Mpaka ile siku ya zamu ukionekana unachelewa, anaogopa mpaka dada yake anamwambia huyu mume ni wetu sote, usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Mpaka yule mke mkubwa unakuta anafanya kumwambia mumewe, mume wangu, ninachokuomba siku ya leo, zamu yangu, nenda kwa yule, kwa sababu naye ana hamu na mume, anajitolea muhanga. Mpaka binti huyu kwa sababu ni mwari, unamkuta mke mkubwa anakuja anakuambia, wallahi mme wangu, ulinikuta mimi mwari, lakini sisahau vurugu zako, sasa ushajifunza, huyu naomba uende naye taratibu kabisa, mkabili vizuri, usimpe maumivu, na maumivu kidogo ya usichana atakuwepo. Unakuta huyu mkubwa anadiriki kumkanda mke mdogo. Wallahi mapenzi ya hali ya juu. Mpaka huyu mke mdogo ana wazazi wake, mpaka wale wazazi mama zake wanaanza kumpenda mke mwenziwe kuliko binti yao. Kila saa wanatoa zawadi wanampelekea kwa sababu amependa. Tena unamkuta mpaka mke mkubwa kwa sababu ashamjulia huyu mume, anamfuata huyu mdogo, kisha anamwambia mume wetu anapenda hiki, mfanyie hiki, fanya na hivi.
Tena pengine hajui baadhi ya mambo, anafundwa na huyo mkubwa. Sallu ala alhabibi. Ndio maana nikasema uke wenza ni neema. Halafu ukakuta akawapenda watoto wa mwenziwe akiwaogesha. Umeona bwana. Tena sasa miongoni mwa fadhila zake kubwa, pengine mume ana chombo, kile chombo sasa ni cha wote, ni cha watatu, lakini tahamaka, huyu mke mdogo daima hajitutumui, hajikwezi. Kama ni siti ya mbele utamkuta anampisha, anasema mwache dada akae. Lakini dada mwenye kujielewa anasema asante kwa kunipa hii heshima mdogo wangu, lakini mimi nimepanda mbele wakati wa kwenda, nawe wakati wa kurudi njoo ukae na mumeo. Tena anazidi kukata, la, akae yeye sehemu hiyo, dada huyu ni mumeo dada. Hata hivyo sote, lakini mi bado nitabakia kwa mdogo kwenu. Tena kama itatokea tukala kwa pamoja, unakuta wote itakiwa wamtumikie mume, lakini yule mke mdogo anazidi kujishusha, unakuta anakuja anamsafisha mikono mume, anamsafisha mikono dada yake, wallahi alazim, mpaka anasema dada, mimi nimemaliza kazi zangu mapema, vipi na wewe nikusaidie kitu gani? Anapika kwa ajili ya mumewe, afu anamletea na dada yake, dada nakuomba uonje kidogo mboga niloipika ya kikwetu. Wallahi mpaka mwanamme, mpaka yule mke mkubwa anasema mume wangu, mume wangu, wallahi ladhimu umeniletea huyu ni mdogo wangu. Wakapendana, lao likawa moja. Hapo utakuwa umepata neema ya uke wenza. Mpaka unakuta yule mwanamke mkubwa siku moja anajisi amechoka, hajisikii vizuri, ana homa, utamkuta kabisa anaenda kwa mdogo wake, anamwambia nakuomba mdogo wangu, leo zamu yangu mchukue kaka yako, mchukue mume wako. Na mtu anaambia mume wangu samahani, nakuomba leo zamu yangu ukalale kule. Allah, hapo mwanaume anajisikia neema ya hali ya juu, wallahi alazim. Kwa sababu mwanamke una kazi zako kwa mumeo, usiku kumkanda yeye mwache alale, we mkande tu, mkande tu, mkande tu. Sasa ukiwa kila siku unamkanda unachelewa we kulala, sasa utakuwa ni mfanyakazi sasa. Lakini leo, jana nimemkanda, leo acha ni relax, nipumzike siku tatu nzima. Akija mume ni mpya, na hapo akija ameleta zawadi kutoka kwa mke huyu, wallahi ladhim ni neema ya hali ya juu. Hapo mnaelewana, lenu ni moja. Mpaka watoto saa nyingine wanampenda mama mdogo pengine kuliko hata mama yao. Kucha kutwa ameenda kushinda huko, na anapokea na anaona ni wanaye hasa, wallahi ladhim. Mpaka mke mdogo, mke mkubwa anasema mwenzangu, jitahidi, omba dua, mzalie mumeo, mzalie mumeo. Na siku akiwa mjamzito, shughuli zote anaenda kuzifanya huyu mke mdogo, mpaka inafikia stage, ukijua neema ya wake sasa, inafikia stage kulala na wake zako, kufanya majambo hayo kwa pamoja, sheria imekataza. Lakini mume anafikia stage anapata neema, kulala ile kikawaida tu, basi wakatoa godoro, kisha mume akalala kati, huyu akalala huku, akamkumbatia hivi huyu naye, mara mume machejo yake, miguu anaweka kwa bi mdogo, kichwa ameweka kwa bi mkubwa, wanacheka wanafurahi. Tena mtu akiingia kwenye nyumba ile, Allah, anajua huyu ni kaka mtu na dada zake na wadogo zake. So watu wakipendana sana mpaka wanafanana, mpaka wanapendeza. Hizi nkati na wapo watu mpaka baadhi ya nguo unakuta wanavaliana, ukachukua kitenge cha mwenzie, ukachukua mtandio wa mwenzie. Neema ya hali ya juu. Na mume naye akiwa anajielewa, lazima ajiongeze, awe comedian kwa wake zake. Anawaweka wake zake, mara leo anawapigia visa hivi, mara kesho stori hizi, mara za zamani, mara awachekeshe, mara atembee kama kilema. Wanawake wanacheka, wanakauka. Mara ajifanye mtu wa makomfu, awaambie hebu nichangieni, awatie metama kidogo wake zake, awabebe, ashindane nao kukimbia. Wallahi la adhim, ajue kuwabembeleza, ajitahidi mpaka wale wanawake wanajisikia faraja. Kila akikaa na huyo anamminyaminya, anamkana, mpaka mwanamke, wanawake wanakuwa kama watoto wadogo, wanadeka kweli kweli, na wanajiona si wake tena, wanajiona wote ni watoto katika nyumba. Sallu ala habibi. Hapo ni mke mdogo akiingia na gia ya wema. Haya ni mazuri ya mke mdogo na mazuri ya mke mkubwa.
Lakini mabaya ya mke mdogo, baya la kwanza, akiingia katika ndoa anajiona hadhi yake kubwa, anajiona yeye ndo mdogo, anajiona wa zamani kachakaa. Na wewe mwanaume lazima umwambie maneno makali, mimi nakuongeza mke wa pili, lakini si kwamba nina ugomvi na mke wangu, tunapendana sana, isipokuwa kuna kitu kimepungua, siwezi kukikamilisha kupitia huyo mke wangu mpenzi. Sitaji kufanya uchafu wa zinaa, kwa hiyo nina historia naye, na watoto naye, nimezaa naye, nampenda sana tena sana, na yeye ananipenda. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba umuheshimu, naomba umthamini, naomba usimdharau, naomba usimponde. Wivu juu yako ni muhimu sana, nionee wivu, ni haki yako, lakini si wivu kwa mke wangu huyu. Ukiona mwanamke mwingine, wewe ni kuambie jitutumue utakavyojitutumua mke wangu, lakini utabakia kuwa mke wa pili, huwezi kuwa mke wa kwanza hata siku moja. Mke wa kwanza ana mambo yake, na wewe utabakia kuwa mke wa pili, na mimi nitafanya uadilifu, sitofanya usawa. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Mwenzio ana watoto, kwa hiyo katika matumizi yeye nitampa 10,000, wewe nitakupa shilingi 5,000. Huu ndo uadilifu. Usawa, yeye ana watoto 10, wewe huna hata mtoto, basi wewe nikupe 5,000 na yeye nimpe 5,000. La yumkin ya'ba al-aqli wat-tab'a. Mwanaume simama imara, utabarikiwa. Ukewenza ni mtamu, ni mzuri, ni amri ya Allah, lakini leo umeonekana ni uadui. Watu wanaenda mpaka kwenye ushirikina, mwanaume anayumba, mwanaume haeleweki, lawama kila kukicha. Akiona baya la kule aenda kulihadithia huku, akiona udhaifu wa huyu anaenda kulisema kule. Unawaharibu wake zako, usimdharau hata mmoja mbele ya mwenzio. Tambua hao watabakia kuwa wanawake, hawawezi kuwa wanaume. Kwa hiyo mwanaume sifa yake kuhifadhi maneno machafu ya huku, kuyabadilisha kuwa mazuri, mtu mwenye kusuluhisha. Ikibidi atumie uongo, kwa sababu uongo kwa mke umeruhusiwa, kuwaweka sawa na aoneshe wote anathamini, na kila mmoja amuoneshe umuhimu wa mwenzi wake. Mwanaume asimame imara. Sasa mke mdogo, miongoni mwa balaa zake, saa nyingine atakapokuja anajiona yeye ni bora, ndo maana kaolewa yule hapendwi tena. Hilo si sahihi, jirekebishe nalo mke mdogo. Jambo la pili, mke mdogo anaweza kuleta madharau makubwa, akamwambia mke mkubwa, ndo maana nimemchukua mumeo, huna lolote jambo, huna lolote. Akamsema mpaka maneno mabaya, watu washazeeka zao huko, hili si jambo la sawa. Kisha akaja mke mdogo, miongoni mwa mabaya yake akawa na matumizi rafu, anamfanya vibaya mumewe, anakuja hana usawa wa kidini. Mke wa mwanzo ni mstaarabu, anamtoa mumewe, anampeleka disco, anampeleka sehemu za starehe, kaja kuponda mali, kaja kukusanya. Huu ni katika udhaifu, lakini kibaya zaidi anakuwa na chuki na mwenzi wake, na hili si sawa. Kila kitu kikitajwa bi mkubwa anakasirika, anawiva, anatoa maneno machafu, mpaka huyu anagundua sasa wewe kumbe humpendi mwenzio. Sasa hapo wewe mke mdogo unaharibu. Unajua kwa nini unaharibu? Kwa sababu huyu mumeo ujue huyu mke anampenda, na ili akupende wewe mumeo, mpende yule mke wake, japo mpende kwa uongo, lakini akiona unamponda mke wake anakudharau, anakutengenezea uadui. Alafu uelewe huyu mume anajitambua. Wanaume wengine wanajitambua, akikuona mapema pale kashawekeza watoto, ana historia na maisha na huyu mke wa mwanzo, lakini anaona unatengeneza uadui, basi utamsikia anajiongeza, anaenda kusema kwa mkewe mkubwa, hamna chochote, yule mtoto anakuchukia, wacha nimtafutie sababu nimwache, naona simuelewi elewi, tunagombana kila saa, pressure mtindo mmoja, nimemuoa jana tu, mambo yenyewe yashakuwa hivi, nisije nikadhulumiwa mali zangu na watoto wangu bure, hana hata kheri. Unamkuta mwanaume anaandika wasia mapema kwa sababu anasema najua nikifa wanangu watasumbuliwa sana huyu.
Hakunipenda. Na leo hii wewe nimekuwa nilikuwa sijui kuvaa, sijui kung'ara, huyu kaniona mimi mweupe napendeza tena, ndo maana akanipenda. Haya ni miongoni mwa matatizo ya bibi wadogo. Lakini miongoni mwa matatizo mabaya ya bibi wadogo pia wanakuwa wanasaliti sana ndoa. Anaolewa ndoa ya pili, lakini anakuja na kidumu chake. Unakuta hivi hivi anasaliti, na mke mkubwa anayaona, ananyamaza tu, anaishia kusema tutakufa na huo ukimwi. Akimwambia mume, mume anang'aka, mume anakuwa mkali, wewe acha mambo yako ni majungu. Lakini kiukweli kabisa anatangaza vibaya, unamthamini, nimeolewa na babu hana lolote, anatoka na mzinifu wake, ujanja mwingi, matatizo kibao. Hizi ni katika sifa zake mbaya kabisa. Hizi nazo ajirekebishe, amheshimu dada yake, ajishushe, asijikweze, asimponde mwenzi wake kamkuta, asijitutumue sana, na akiwa hivyo apewe maneno ya live, atengenezwe mapema, awekwe sawa. Ukewenza si uadui. Haina maana kwamba itabidi sasa mwingine akaolewe huko, mpaka mwanaume anadiriki, anaamua kuoa kwa siri kwa sababu ya kuogopa wake zake wataleta tabu, kwamba da, ningejua hata ningeoa kwa siri, kumbe mambo yenyewe yanaenda hivi. Mwisho mpaka inafikia stage wanawake wanapigana, mnachogombania ni nini? Hizo sio sabuni kwamba zitaisha ati mnachogombania hasa ni mwingine humwona mwenziwe kinyana, uchafu, hasa mke mdogo. Mumewe akitoka kwa mke mkubwa humsema, mume wangu huyu alikuwa juu kukutunza, angalia mindevu zako mchafu, angalia huo mshati, na mimi ukitoka huko naomba uoge mapema usiniguse. Na pengine kaoa kitoto kidogo kidogo, anaona da haya, na hapo mume anaanza kuchanganikiwa kweli. Akija kwa mke mdogo anakuta mke mdogo msafi, anakuta mke mdogo kaweka hiki, anakuta mke mdogo kafanya hivi. Akija kwa mke mkubwa, mke mkubwa ndo anakuwa naye kisirani, anamjibu kijeuri jeuri. Miongoni mwa mazuri ya mke mdogo, unamkuta mume saa nyingine akipanda anashuka chini, lakini mke mkubwa hata kusema samani maisha hajaweza hata siku moja, anakuwa kibri. Saa nyingine mwanaume kama hajasimama sawa na kama hajaelewa ni wivu wa mke wake, basi hukasirika na kuanza kutoa talaka. Mwisho yananenwa, kaoa, kantoa, kaniacha. Kwa hiyo kila mmoja asimame katika pozisheni yake. Ukewenza si uadui, ukewenza ni neema, lakini kila mmoja ajishushe kwa mwenzi wake na wajue huyu ni mume wao. Na nasema kila mwanaume mwenye kumhofu Allah basi mara nyingi hujiongeza kwa ajili ya kuoa, kwa sababu ana tamaa nyingi. Kuna wengine hawana tamaa. Kama mwili wako haukupeleki peleki, basi mimi nasema baki na mke mmoja, kwa sababu ukewenza unahitaji elimu ya kutosha, unahitaji hekima, unahitaji mbinu, bado una kibarua cha kuwafanya wajisikie furaha sana. Huyu mke wa mwanzo bado hujamtia furaha, bado hujamuweza, bado hajaenjoy, bado hujamtoa, bado una kazi yako. Sasa we ni dereva wa maroli, unaenda unarudi kwa mwezi, au unafanya kazi zako, we unarudi usiku tu, hata watoto hawakujui. Sasa kazi zishakubana, mke wa pili wa nini? Unatafuta maajabu. Yatakikana sana yule mtu ambaye kazi zake ni za hapo kwa hapo, ni za kushinda pengine nyumbani kwake, hazimweki bize, ana miradi yake inamuingizia, ni ya kusimamia. Huyu sasa anaweza akafanya hata wake wanne, na kila mke ahakikishe anamfanyia kilichokuwa bora, lakini bado wa mwanzo atafadhilishwa zaidi. Na wote hawa awakusanye wake zake, awape mawaidha, washikamane, wapendane. Kuna leo na kesho. Ukiumwa ukashikwa na hali kama hawasalimia, maki kuna watu wanakasumba, wanasema ili ufurahie ukewenza wasielewane, wacha waelewane, kwa sababu siku ukishikwa na homa kwa yule hawasalimiani, utampa mtihani mzito, atakujaje kukukagua. Sasa siku unaumwa upo sakaratul mauti, watu baada ya kushughulika na wewe wanaanza kupigana. Hii si aibu ya hali ya juu kabisa. Sasa Mtume alikuwa na wanawake 11, mbona Mtume hakupata vituko? Na sisi ninarudia kusema Uke wenza unahitaji elimu, uke wenza unahitaji kipato, uke wenza unahitaji ushawishi na mbinu, halafu uwe mcheshi, uwe mstahamilivu. Yani jitahidi sana hao wanawake, usiwe na udhuru kwao, kazi yako pembeni, uwe kwamba na wallahi narudia kusema tena, nikukalie vizuri ndugu yangu Muislamu, kusema hoja si neno, hoja ni utekelezaji. Yawezekana mwanaume akapata wake wanne, alafu akioa wake wanne, huyu ni rujula kidume, akajua kushughulika na wake zake, akajua kugawa huduma ya furaha katika mioyo ya wake zake. Ni wake wanne, lakini kila mke hayuko tayari kutoka katika ndoa hiyo. Kila mke anatamani afe na mume huyo, na kila kukicha, japokuwa katika wiki labda siku zake ni mbili, ndio maana zamu ni kulala usiku, lakini mchana mtu anaruhusiwa kwenda kwa mke wake yoyote. Wallahi mwanaume ukiwa furaha, ukiwa ni mtu wa kutia furaha hao wake zako wanne, una uwezo wa kuwapa furaha muda wote, watakuombea dua mpaka wanawake wanasema mume wetu wallahi anatufanyia uadilifu. Ni mbinu tu, wanawake hawana tabu, hawana chuki ya kuendelea. Ukiwapatia wote wa ndugu wale wanawake, alafu kila mtu unamtia furaha furaha furaha, basi utakuta wako wanne, lakini yuko tayari kusubiri zamu yake, na ile siku unayokuja ukilala naye anauona ule usiku ni mtamu kweli kweli, kiasi ambacho hayuko tayari kulala kila siku na mwanaume mwingine zaidi ya wewe. Wako watu wanaweza kubembeleza, kugharamikia, kulea mpaka mwanamke anajiona hasa. Anaulizwa, aka huu ukewenza haukusumbueni kwenu? Ambia wallahi mimi naona nibaki naye huyu huyu nampenda. Tena unakuta wale wanawake hawavai hovyo, ukiwaona kila mmoja fulu nikabu, gloves, socks, wamekaa hasa kisawasawa. Lakini sasa na wewe baba, ili ufanye jitihada hiyo kwa wake zako, usiwe unaokota okota. Tafuta imma mwanamke mwari, imma mwanamke mrembo mzuri. Maana ya kuoa wanawake wawili, chagua, uko huru baba, usiwe na haraka. Oa Mswahili, usiishie tu Mswahili. Angalia kama unapenda Waarabu, ongeza tena Mwarabu. Na Muhindi unapenda, oa. Na Mchina au Mzungu au Msomali, basi tekeleza hilo jambo. Halafu wote jipinde, kila mmoja awe anamshinda mwenziwe. Wallahi mambo ya kheri sana. Nimeona niseme haya matatizo ya mke mkubwa na matatizo ya mke mdogo. Mara nyingi washindane katika mapishi, na hao wanawake hawa kama wanaelewana, Muhindi akielewana na Mwarabu, Mwarabu akielewana na Mswahili, watafundishana, watapishana vitu. Kama Mwarabu anajua kupika sana vitu fulani, Mswahili anajua vile, basi watabadilishana na itakuwa faida juu yako. Wasalimiane, waseme hasa, wacheke hasa, wataniane, na hii inawezekana sana. Lakini pamoja na yote, heshima muhimu. Pamoja na yote, waheshimu wanawake, usio unawakamata wazi wazi mbele yao. Hilo ni jambo ambalo halizuiliki. Uwe na mipaka, waheshimu wake zako. Kila mmoja awe na sauti mbele yako, na kila mmoja fikiria wazee wake, mbembeleze daiman, watakuwa wanakupenda. Je, jamani, nani anafanya hivi katika uke wenza? Sana sana utamsikia mwanamke, kwangu ndo haji kabisa. Una matatizo gani? Kwa nini ulimuoa? Kwangu ndo huduma, kila ninachokisema kwangu kibaya, nitatukanwa mie, nitapigwa mie. Hiyo ndo maneno. Kwa hiyo tunachafua dini. Kuna watu hata huyo mke mmoja hamwezi wala hamfai. Kuna watu kuoa kwake kutamtia mashaka, kutesa tesa tu watoto wa watu, kutesa tesa tu wanawake. Simameni imara, waleni wanawake. Na mimi nasema wapo watu wanawake wanne, tena hata ingeruhusiwa 10 wangeweza kuwafanyia uadilifu. Na nikuambieni, Nikuambieni kwa kuhitimisha maneno yangu, mtu anayewapatia wanawake ni mtu tu Allah kamteua uungwana wake. Kuna baadhi ya watu wana dini wamesoma, hata huyo mke mmoja ni tabu. Kwa hiyo atakayewaweza wanawake ni mwanaume mwenye mbinu, ni mwanamume mstaarabu, mwenye tabia njema, alokuwa anaficha makucha yake, alokuwa jabari anaweza wanawake, lakini alokuwa mpole, mrehemevu, alokuwa amerithi tabia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendaneni wanawake, na kila mmoja amlee mume wake, usijishushe, shindana na mwenzio. Fastabikul khairat falyatanafasil mutanafisun, kwenye kheri shindaneni. Ukimwona mke mdogo anafanya hiki kwa ajili ya mume, we fanya zaidi yake. Usishindane na mume, usishindane na mume. We kila saa wivu muhimu, lakini twaa ni muhimu zaidi. Mpaka unatoka kwenye twaa kisa kaoa tu. Vipi maji ya kunywa? Nenda kaombe huko huko, achana na mimi. Hapana, usishindane na atakuacha kweli. Akishakuacha unafanya nini? Na usiseme tu hata ukiniacha ndo nini, una nini wewe? Uelewe ni ibada ndoa, unajenga nyumba yako ya akhera. Mume ni mume hata kama hana maana. Na la mwisho, usimzuie mumeo akihitaji kuongeza mke mwingine, lakini na wewe mume tafuta njia ya ujanja mpaka uruhusiwe katika jambo hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.